السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. أيها المسلمون، إن الله عز وجل أوجب علينا الإيمان بقضائه وقدره. Enyi Waislamu, nausia nafsi yangu pamoja na kuwahusia katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibisha kuamini makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu zake alizopitisha. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi tumeumba kila kitu kwa makadirio. Wa fi hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril, na katika mambo ambayo alitaka Jibril kuyafahamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuhusu iman. Na katika mambo hayo ya iman na katika misingi hiyo ya iman akamwambia, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ni kuamini makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairi zake na shari zake. Wa fi hadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, na katika hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu ambayo imepokewa na Zaid ibn Thabit na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kana laka mithlu Uhudin dhahaba, laiti kama lau kama utakuwa na dhahabu mfano wa mlima Uhud. Amesema au mithlu jabali Uhudin dhahaba, au utakuwa na dhahabu mfano wa mlima Uhud. Tunfiquhu fi sabilillah, dhahabu hiyo yote ukaitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma qabilahu minka hatta tu'mina bilqadari kulli, hutokubaliwa kutoa kwako huku mpaka uamini kadari yote, mpaka uamini kwamba mambo yote yamekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fata'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, kwa hiyo utafahamu kwamba lililokupata halikuwa ni lenye kukukosa. Allah ameandika likupate, litakupata tu. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na lile ambalo halijakupata haliwezi kukupata, haliwezi kuwa ni lenye kukupata, kwa sababu Allah ashaandika kwamba lisikupate. Wa anta in mutta ala ghairi hadha, na wewe ukifa katika akida isiyokuwa hii, dakhalta an-nar, utaingia katika moto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifa bila kuamini qada'i llahi wa qadarihi, bila kuamini kwamba kila kitu kimekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kimepitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifa bila imani hii, basi utaingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Albani wa ghayruhu min al-ulama'i rahimahumullah. Ayuha almuslimun, i'lamu annahu yajibu alaina an nasuna hadhihi alaqida, jua kwamba ni wajibu kwetu sisi tuilinde hii aqida Isiweze kuingiliwa na kitu chochote ambacho kitaiharibu au kuifisidi. Na miongoni mwa mambo hayo ya kuiharibu akida hii ni at-tatayyur, ni at-tatayyur. Wat-tatayyur fi lugha, na at-tatayyur katika lugha ya Kiarabu huwa at-tashaum, ni tashaum. Na tashaum maana yake tawaqqu husulu shar, ni mtu kutaraji kutokea shari baada ya kuona jambo fulani na ikaingia katika nafsi yako kitu. Wa maana, na maana yake kwa mfano, idha arada shakhsun mathalan alkhuruja min baitihi ila amali, mfano mtu akitaka kutoka nyumbani kwake kwenda kazini kwake, au akataka kufanya biashara fulani, anatoka anaenda kufanya biashara fulani, muamala fulani, au anataka kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro au kwenda Dodoma au kwenda mji mwingine wowote kibiashara au kwa lolote lile. Kisha wakati anatoka nyumbani kwake, mfano akaona pikipiki inagonga baskeli, au gari linagongana na gari, au pikipiki ikagongana na pikipiki, au akaona bundi kwenye nyumba yake, au akaona mtu mrefu sana, au akaona mtu mfupi sana, au akaona rangi hajawahi kuiona, au akaona kiumbe ambacho ni cha ajabu kidogo, akasema kwa sababu ya hiki nilichokiona, kwa sababu ya hiki kilichotokea mbele yangu, kwa sababu ya zama hizi, basi safari yangu ninayoenda kutatokea mkosi, safari yangu ninayoenda kutatokea balaa, safari yangu ninayoenda kutatokea janga ambalo mimi nitadhurika. Kwa hiyo anaacha kwenda safari hiyo. Ayuha almuslimun, hii ndio tatayur, na hukumu yake ni shirkun billahi azza wa jal, ni aina katika shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jambo hili min milalil kafirin, ni katika mila za makufar, ni katika mila za wasiokuwa Waislamu. Waqad radda Allahu ala qaumi Fir'aun, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewarad watu wa Fir'aun, lamma nasabu ma asabahum min qahtin wa jadbin, amewaradi watu wa Fir'aun pale ambapo walinasibisha yale walioyapata au yale ambayo yamewapata ya ukame, magonjwa, maradhi na mfano wake, wakayanasibisha kwamba hii ni kwa sababu ya mkosi wa Musa na aliyokuwa nao katika waumini, yaani kwamba walimjalia Musa alayhi salam ni mkosi katika jamii yao, na walijalia waumini ni mkosi, ni sababu ya kupata mikosi katika jamii yao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, na anaelezea habari zao, fa idha ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi, yakiwajia mambo mazuri ya siha na mvua na uzima, wanasema haya sisi tunastahiki kuyapata. Wa in tusibhum sayi'atun yattayaru bi Musa wa man ma'ah, lakini wakipatwa na mambo mabaya ya ukame na mengineyo, yattayaru bi Musa wa man ma'ah, wanasema tumepatwa na haya kwa sababu ya mkosi wa Musa alayhi salam na waumini aliyokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu, anasema ala innama ta'iruhum inda Allah, jua na ufahamu kwamba yale walioyapata ya matatizo ya ukame na mengineyo, haya ni makadirio ambayo amewakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumwasi kwao Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kufuru yao ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ala innama ta'iruhum inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawafahamu hilo. Ayuha almuslimun, Wa min anwa'i tatayur, na katika aina za tatayur za hatari kabisa ambazo zinaangamiza na zinapunguza akida za Waislamu na kuleta zaza na kuleta waswasa, kuleta qalaq. Mtu anakuwa hana utulivu wa nafsi, mtu anakuwa hana utulivu wa moyo, mtu anaacha kufanya mambo yake ya maana, mtu anaacha kuingia mikataba ya kibiashara, mtu anaacha kufungua biashara zake, mtu anaacha kuoa au kuolewa, kwa sababu kitu hicho kitatendeka ndani ya mwezi wa Safar. Ayuha almuslimun, hili ni janga kubwa kwa Waislamu. Baadhi ya Waislamu ukiingia mwezi wa Safar hawawezi kufanya kitu chochote, wanasema mwezi huu una nuksi na una mikosi. Na hili amelikemea Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni moja katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imeipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. La adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Adwa ni ugonjwa, maana yake ni kwamba ugonjwa haumpati mwingine wenyewe, bali ni kwa sababu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah hajataka ugonjwa huo umfike fulani, hauwezi ukamfika. Ama washirikina walikuwa wanaamini kwamba ugonjwa unahama kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine wenyewe bila makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tiyarata, na wala hakuna tiyara, yani tiyara ambacho ndio kutokea kitu ambacho umekichukia au kimeingia katika nafsi yako, kwamba tiyara hii haiathiri katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiathiri, sio kwa sababu ya kuona bundi au kwa sababu ya mwezi wa Safar au kwa sababu ya kuona mtu mrefu, basi wewe uache safari yako ukadhani kwamba utapatwa na majanga, au uache biashara yako ukidhani kwamba eti kwa sababu hiyo utapatwa na majanga. Abadan, kama Allah subhanahu wa ta'ala ashakadiria upatwe na janga, basi utapatwa na janga hilo, hata kama hujaona bundi, hata kama hujaona jambo lolote ambalo limekushangaza. Wala hamata, wala hakuna taathira yoyote ya bundi. Ukatoka nje kwako ukakuta bundi, ukasema siendelei na safari yangu kwa sababu nimekuta bundi. Bundi hilo ndugu yangu halina athari yoyote katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala safar, wala vile vile mwezi wa Safar hauathiri chochote katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote alilopanga Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa iwe ni mwezi wa Safar au nje ya mwezi wa Safar, litatokea sawa sawa umetaka au hujataka. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha hii tatayur kwa aina zake, na tatayur hii ahlul ilmi wameeleza kwamba kwa sababu tatayur, kuhisi jambo fulani, ni kitu ambacho huenda asipone mtu yoyote katika Waislamu, huenda Waislamu wasipone mmoja mmoja na jambo hili, basi wameweka kaid kwamba mtu anaweza akaingiwa na wasiwasi, akaingiwa na kitu fulani katika tatayur. Lakini je, ni ipi tatayur ambayo ndio shirki? Ni ipi tatayur ambayo mtu ndani yake anapata madhambi? Tatayur hiyo ni ile ambayo itakuzuia kufanya jambo. Hiyo ndio tatayur ambayo ni shirki, na ndio tatayur ambayo ni haramu. Lakini ukihisi jambo katika nafsi yako, ukaona kitu cha ajabu, ukaingiwa na kitu katika nafsi yako, lakini ukaendelea na safari yako, ukaendelea na kazi yako, ukaendelea na biashara zako, basi hii tatayur hii haihesabiki kwamba ni tatayur, kwa sababu kile ambacho kimeingia katika nafsi yako hakija kuzuia kuendelea na mambo yako. Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna fa innaka anta arhamar rahimin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، tumeeleza kwamba tatayur ni mtu kutaraji au kuhisi kutokea shari, kwa hiyo ukaacha kufanya jambo fulani. Ama kinyume chake ni alfaal, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameiruhusu faal kwa sababu faal ni kutaraji kheri baada ya kusikia mfano neno zuri. Mtu alikuwa mgonjwa akasikia mtu anasema ya Salim, kwa hiyo akawa na matarajio ya kupona. Hili jambo ambalo linajuzu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu iliyopokea na Bukhari na Muslim, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la adwa wala tiyarata wa yu'jibuni al-fa'al. Adwa haiathiri yenyewe na vile vile tiyara haiathiri yenyewe. Wa yu'jibuni al-fa'al, lakini mimi napenda fa'al. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama al-fa'al, ni nini hiyo fa'al? Qala al-kalimatu at-tayyiba, ni neno zuri. Kwa hiyo kumdhania dhana njema Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zuri na ni jambo ambalo linatakana kwa kila Muislamu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hakika atatayur, atashaum, kuacha kufanya mambo yako kwa sababu tuko katika mwezi wa Safar, kuacha ndoa, kuacha kuoa, kuacha kuolewa eti kwa sababu uko katika mwezi wa Safar, kuacha kufungua biashara yako kwa mara ya kwanza, kuacha kuingia nyumba yako kwa sababu uko katika mwezi wa Safar. Haya ni maradhi makubwa na ni maradhi ya moyo. Kuna baadhi ya maradhi ya kisaikolojia yanatokana na mtu kukosa tauhid, na haya ni moja ya maradhi ya kisaikolojia ambayo sababu yake ni mtu kukosa tauhid na kujishughulisha na mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa dawa ya jambo hili ni atawakkulu ala Allah azza wa jalla, ni mtu kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkulihi, kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli nyinyi ni waumini wa kweli kweli. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule ambaye atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumtosheleza, atamzuia na mabalaa, atamletea kheri mbalimbali, atampa kila analohitaji, atamzuia na kila shari, kwa sababu yale ambayo yanatukuta hayatukuti isipokuwa kwa qadhaa illahi subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo yanatupata ya kheri vile vile ni kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad. Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna wa'fu 'anna fa innaka anta arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.